Ya sisi Azam FC kwa mabingwa.
Fei Toto atacheza sasa.
Inshallah kheri, tuombeane uzima, tutatambulisha wachezaji wetu, lakini Face mchezaji wetu sina nafasi ya kumzungumzia kwa sasa kwa sababu hatukufanya maombi rasmi yetu, mtawaona hivi karibuni. Mmoja kutoka nje, watatu kutoka hapa nyumbani Tanzania, wawili ni wachezaji wakubwa sana. Inshallah kheri, muda ukifika mtaona.
Zipo tetesi kwamba mmempeleka Fei kwenda kujikaza kuweka sawa akili mwili, baadaye mtamtambulisha. Hizi taarifa zipo?
Si kweli na kanusha, sisi hatuhusiki na Faisal kwa namna yoyote.
Akaminko pamoja na mwenzie walitajwa kutakiwa na Yanga, imefikia wapi makubaliano?
Tarehe 8 Mungu akipenda, kwenye sakata la not sakata in such, kwenye maombi ya kupata huduma ya James Akaminko na Kipre Junior, tutajitoa majibu kwamba majibu yakoje, kwa sababu management iliomba muda wa kukaa na timu, alafu baada ya siku 7 kutoka mchezo dhidi ya Mbeya City ambao ulipigwa tarehe 31 tutatoa majibu. Kwa hiyo kikao cha ndani kitaenda kukaa baada ya mchezo huu ambao ulikuwa ni mchezo mgumu kwetu, tutapata majibu na baada ya hapo inshallah tutawajibu Young Africans, na tuko tayari kupokea ofa yao, na ikibidi tuko tayari pia kufanya biashara ya James Akaminko na Kipre Junior.
Kwa mashabiki wa Azam unawaambia nini kuelekea kwenye hatua inayofuata?
Ukisema mashabiki wa Azam, sema mashabiki wenye raha kuliko mashabiki wote mpaka sasa ambao wana uhakika kwamba timu yao kubwa iko hatua ya nusu finali. Ni timu pekee kutoka bara mpaka sasa ambayo imeshajikatia tiketi ya kucheza nusu finali. Tuko na furaha sana juu yao, we are very happy kuwa represent kwenye hii michuano. Naomba niwaambie tu mashabiki wetu, kama wanahisi wamepata raha, bado hawajapata raha, watapata raha mara mbili. Tunatoka hapa tunakwenda kwenye mchezo unaofuata nusu finali, lakini pia wanapata raha ya kuona timu yao ikiwa inacheza hatua finali. So it is what it is.